Turudi sasa kwa watu wenu walivyoondoka Jahazi. Kuna kipindi walitoka watu wengi wakahamia huko maeneo ya kati huko, sitaki kuwataja.
Sawa sawa.
Vipi? Kukawa na maneno maneno katikati, mliathirika labda?
Hatujaathirika, hatujaathirika kwa sababu mi ni mtu mmoja mjanja sana.
Kwa hiyo haijaathiri, iko vizuri.
Haijaathiri kitu,
Na nani mlivyogombea vyombo na kina Hadija Yusuf na wakali wao wakati ule, mkana vipi, ilikuwaje mwisho?
haijatuathiri kitu,
Hamjachukua vyombo tena, mliviacha?
hatujataka chochote.
Mzee niliongea naye akawa anasema kwamba hataki Jahazi iendelee. Hilo nyinyi mlilichukuliaje kama viongozi? Mna mpango wa kubadilisha jina au?
Unajua tayari kitu ambacho mzee alikianzisha kwa ajili ya kutafuta riziki, alivyoacha alituacha, sawa? Hataki liendelee, na sisi wenyewe binafsi hatupendi liendelee, kwa sababu yeye mwenyewe alianzisha, hataki hichi kitu kiendelee, lakini kwa sababu ndo ilikuwa sehemu ya riziki yetu, kwa hiyo acha na sisi tutafute njia za kutokea pale.
Ametaki liendelee. Tujipange.
Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi naungana naye, yaani naungana naye, yaani kwamba sipendi, kwa sababu nakihangaikia kitu cha mtu ambaye pia nafsi yake naamini haitaki, yani nafsi yake imekunja, kwa nini hichi kitu kiendelee?
Inakuwa nyonge.
Yani nakuwa kama bado kuna watu wanamsema tofauti, wewe kama wewe kweli yeye unajua hivi ile, kwa nini ye, unajua?
Unatwanga maji kwenye kinu.
Yani mimi mwenyewe nakuwa naumia binafsi, yani naona kama vile namvunjia heshima, unajua? Lakini alishaniacha pale, wacha nitafute na mimi riziki yangu pale pale ambapo aliponiacha, nitatafuta njia ya kutoka ili na mimi niangalie maisha yangu sehemu nyingine, lakini siwezi kurupu tu nikasema kwamba siwezi.
Ili uondoke. Nakupa nafasi ya kuongea chochote kinachohusiana na taarabu. Kama nimekiacha sikukiambia na unataka kukisema, hebu kimalizie hapa. Cha taarabu.
Labda umekiacha kitu kimoja kwamba wanamuziki wa taarabu bado hatujafahamu ama hatujaelewa, hatujatambua kwamba sisi wote tunafanya kitu kimoja, alafu uwezekano wa Amigo kusimama kama mfalme unawezekana. Tupeane support. Uwezekano wa kufanya muziki wa taarabu usimame inawezekana. Tusikubali kwamba tuambiwe muziki watu wanaongea mitaani. Muziki wa taarabu umeshuka. Muziki wa taarabu umeshuka. Kweli si wanaongea, unaona. Unajua amna jicho na sikio kubwa kama la mshabiki na mtu ambaye anafuatilia kazi. Hebu tukubali kwamba huu muziki sisi kama baharini, yani umefanya hivi, mawimbi yanapofanya hivi.
Umeyumba hivi.
So hebu tukae pamoja, ikiwezekana tuitane. Yani leo nahisi nitaongea mwisho, sitaongea tena kokote.
Mkutane kikao, mpange muziki.
Yani sitaongea tena kokote na sitohitaji hata huo ushirikiano wangu wao, kwa sababu nishalia sana kwenye media kibao, yani nishalia hadi kwenye magazeti. Jamani, mziki umefanya hivi, tuitane sisi makontawa wale makonki, yani kama Baga Mtemi anavyokuwa konki, wale makonki, tukaeni, tunafanya nini?
Tukutane. Muongee.
Kwa nini tunaambiwa mziki umeshuka?
Niwaandalie kikao.
Lakini sasa tumekaa tunaloza hivi, wanafiki nafiki, tunalo mbaya, yani tumekuwa kama vile pweza, yani yani
Mimi najitolea kununua maji kwenye kikao na kuandaa mkutano.
yani hatuna ile kusema, yani I swear to my God, honestly, sirudi tena katika media ama either nije Clouds hapa TV kuongelea swala la umoja, sio wasanii tuitane wale ambao tunajijua sasa tuna uwezo wa kusimama.
Na kwa nini sasa nyinyi mnakuwa hivyo, mnakunja?
Sijui hata kuna matatizo gani ya Mungu, sijui wana nini, sijui wana nini.
Na muziki wenu mnauona kabisa una hivi? Maanake mwisho kabisa umekuja umekubali kitu ambacho nilikuwa nakisema mwanzo. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini mnashindwa kukaa pamoja?
Yaani sijui kwa nini na sijui na sababu ni ipi. Najitahidi, unajua mimi ni mmoja wa watu ambao wanajitahidi kutaka kufanya watu wakae hivi, tukae tu roho mbaya.
Wakutane. Ila watu hawataki. Nani mkorofi?
Yaani unajua unaweza watu mkasema bwana tukunjuliane nafsi, lakini kumbe watu wanakung'onga kisogo, asema wewe ngoja tukutumie tumalize letu limeisha.
Haya.
Lakini watu wanakuwa na roho mbaya.
Nataka hapa tuseme ana nado. Niambie, kati ya wanawake, wasanii wanawake wa taarabu na wanaume, wapi ngwasu sana? Wapi watata sana?
Wanawake sisi hatuna pressure.
Kwa hiyo wanaume mnajitoa. Eti wanawake kweli? Kwa hiyo wewe katika vikao wanaume wote mmekubali kasoro wanawake?
Kama kikao cha mwisho tulikopo wanaume wote, viongozi wa mabendi na wasanii baadhi, kasoro wanawake hawakuwepo.
Kasoro wanawake. Bendi za taarabu za wanawake zote. Na tunazijua Sina haja ya kuzitaja hapa jamani, vipi?
Mimi nawapenda, mimi nawapenda sana mama zangu na dada zangu, hata baba zangu na wajomba zangu.
Ndio.
Lakini inafika hatua mimi waga najenga uadui pasi na sababu.
Hivi bendi za taarabu zinaongozwa na nani? Ogopa Kopa, Khadija Kopa, Isha Mashauzi, Mashauzi Classic, hawa wote hawakutokea.
Mashauzi Classic.
Naendelea.
Kwenye kikao kutokea, ila walikuwepo, alikuwepo kiongozi wa Ogopa Kopa, mwakilishi.
Walikuwepo mwakilishi. Mwakilishi. Ila wanawake ndo hawaji.
Ila watu walikuwa wanalia wanataka wenyewe wahusika.
Wanawake njooni basi ili muweke muziki wenu sawa, mpange. Kila mtu anatoka na ideas zake, lakini mnakuwa mmepanga mikakati yenu kwamba jamani tufanye hivi. Katika taarabu sasa hivi tutoe kiduku, tusiweke kiduku, vitu kama hivyo vitaongelewa. Tusiweke labda tuweke zile rimba, zile marimba sasa hivi yatumike ili tuwe na mfumo mmoja wa taarabu.
Sasa
Tutumie nani fulani hivi vile vinzumali fulani ambavyo nzumali kila mtu akisikia taarabu kionjo basi nzumali lazima iwepo. Hii iwepo. Hii mkiongea kwa pamoja mtakuwa mmeweka kitu kizuri.
yani kwanza tuna uwezo wa kujenga, tuna uwezo wa kuijenga taarabu yani
Ikarudi vyema.
I say sina nguvu tu, lakini kama ningekuwa na ile na nguvu kubwa, yani na nguvu kubwa ni kama Amigo naeleweka.
Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa. Tupige makofi sasa kuwaita. Jamani, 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 jamani.
Tukutane, tukaeni, turudishe mziki afu muone, kwa sababu kuna uwezekano katika hilo tutakapokaa, yani kuna uwezekano Isha, Amigo, Khadija Kopa, Omar Tego, Fatuma Mcharuko, labda Rahma Machupa, Miriam, labda seme Mishi, tuna uwezo tukasema tukaandaa kitu kama Taarabu All Stars.
Kutaneni muongee. Tunasikia wanawake nyinyi ndio shida.
Ushanifahamu?
Mkafanya kitu chenu.
Alafu ngoma ikaachiwa.
Ndio.
Hebu imagine nini kinachofuata?
Hebu imagine. Alafu
Isha kaimba, Amigo kaimba, Khadija Kopa kaimba.
vinatoka vichuni vya taarabu sasa vile original vya
Alafu mafundi wanaimba humo ndani, unajua wanaimba humo watu wenye taarabu wanajua kuimba. Isha anajua, Khadija Kopa anakera, Hadija Yusufu anajua, anakera, anauzi.
Yaani anauzi.
Si unajua? Yaani wanajua kuimba.
Yaani kama uwapige makofi hivi.
Fatuma Mcharuko ndo kabisa, Rahma Machupa ndo usiseme, sio Mishizele ndo usiseme.
Wanatia hasira.
Mimi mwenyewe ndo burudani. Omar Tego ndo usiseme, Mtoto Poli ndo vurugu.
Ala. Vurugu hatari.
Kwa hiyo ni kwamba tuna uwezekano tukakaa pamoja afu kikatengenezwa kitu watu wakashangaa. Sasa kinacho hapa kuna Chidi Boy, hapa kuna Thabiti Abdul, hapa kuna Ali J, si kuna nani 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 nani, Omari Zungu, si kuna nani, kuna huku kuna Musa Mipango, Shomari Zizu, Jumanne Ulaya, Fasa Mauji, Emera Solo, wewe msiba.
Na vinanda vikapigwa. Ali Jeuri. Ala.
Kwa hiyo inawezekana, sema ndo tunashindwa tu kujitambua.
Inakuwa hatari. Fanyeni kitu. Nikirudi.
Nari nari.